Katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA, watu wengi wasikiapo neno Film and TV Production hudhani kuwa ni kozi inayojihusisha na uigizaji, yani kujifunza kuigiza. La hasha. Makala hii inaweka bayana mahudhui ya kozi ya Film and TV Production hapa TASUBA.
Kwa majina naitwa Frank Cyprian, ni mkufunzi katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Nipo kwenye idara ya uzalishaji wa filamu na teknolojia ya sauti. Hapa kitu cha kwanza kabisa ni kwa ujumla wake tunamfundisha mwanafunzi kufanya uhariri wa picha au tunasema ni editing. Kwa hiyo mwanafunzi anapofika hapa baada ya kufundishwa camera techniques, camera parts and operation, camera facilities, sasa anakwenda kubobea kabisa kwenye uhariri. Kwa hiyo mwanafunzi hapa anafundishwa uhariri au tunasema editing. Kwa hiyo mwanafunzi tunamfundisha anajifunza kuedit filamu, kuedit picha. Kuna wengine wanapiga picha kama still picture. Vile vile tunafundisha. Kitu cha pili, mwanafunzi hapa tunawafundisha jinsi ya kutengeneza matangazo ambayo tunasema graphics designing. Kwa hiyo mwanafunzi hapa tunamfundisha jinsi ya kutengeneza matangazo, aidha anaweza kawa matangazo ambayo ni still au matangazo ambayo yako kwenye motion, ambayo tunasema kwamba labda graphics zile ambazo tunazitumia kwenye TV au graphics ambazo zitakwenda kutumika kwenye billboards. Kwa hiyo wanafunzi hapa tunawafundisha. Vile vile tunawafundisha wanafunzi directing. Tunaposema directing, maana kuna wengine lugha kidogo inakuwa ngumu. Tunafundisha wanafunzi jinsi ya kuongoza upigaji wa picha, jinsi ya kuongoza wasanii wengine kwenye kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na upigaji wa picha za video au filamu. Pia tunawafundisha wanafunzi kutengeneza makala fupi fupi au makala ndefu, kwa lugha ya kigeni tunasema documentary. Kwa hiyo mwanafunzi anapofika hapa tunampa utaalamu wa kufanya hizo kazi zote ambazo tuna uhakika kabisa atakapokuwa amemaliza hapa au atakapokuwa amehitimu miaka yake mitatu atakuwa amebobea katika hivyo vitu ambavyo nimekwisha kuvieleza. Tunawalenga wanafunzi wetu sisi wanapotoka katika idara yetu hii ya teknolojia ya sauti na uzalishaji wa filamu, tunategemea mwanafunzi huyo tutakapokuwa tunamtoa hapa sisi anakuwa yuko competent kwenda kufanya kazi katika televisheni zetu za serikali au televisheni za watu binafsi au televisheni za mashirika ya dini, kwa sababu tunakuwa tunawafundisha maadili ya upigaji picha wa hizo sehemu zote. Pass marks ambazo zinazoweza kumfanya mwanafunzi aje kusoma kwenye hii idara yetu ni pass marks 4 tu, ambayo akiwa na D 4 yeye tayari anakuwa anakidhi vigezo vya kuja kusoma kozi ya uzalishaji wa filamu na picha jongefu. Amemaliza form 6 au mwalimu, yeye akija hapa anaingia kusoma miaka miwili ambayo ni diploma. Na hii diploma imekuwa imegawanyikaje? Kwamba kuna mwanafunzi ambaye anasoma NTA level 4, kuna NTA level 4, NTA level 5 na NTA level 6. NTA level 4 huyu ni mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4, lakini atasoma kwa muda wa mwaka mmoja ambaye anasoma kozi ya NTA level 4. Kama atahitaji kuendelea, kwa maana hiyo ataingia NTA level 5 na NTA level 6 ambayo ndiyo diploma kwa mwanafunzi ambaye ameingia na credit 4 ambaye amemaliza form 4. Mwanafunzi ambaye amemaliza form 6, yeye akija hapa anaingia moja kwa moja NTA level 5 ambayo tunasema diploma 1. Kwa hiyo atasoma kwa muda wa miaka miwili, atasoma NTA level 5 na NTA level 6, then anakuja ana graduate kama diploma. Na huyu ambaye unakuta kuna mwanafunzi mwingine labda anasema yeye anasoma mwaka mmoja tu ambayo ni NTA level 4. Kwa hiyo atasoma NTA level 4, akimaliza mwaka wake mmoja anapata cheti. Na mwanafunzi wa short course naye vile vile anasoma mwezi wake mmoja anapata cheti. Lakini masomo ambayo atakuwa anasoma huyu mwanafunzi ambaye anakuja kusoma short course na yule ambaye anasoma long course yatakuwa ni tofauti, kwa sababu mtaala wa huyu anayesoma short course huko kwake mwenyewe unajitegemea mwezi mmoja, na mtaala ambaye wanasoma long course unajitegemea. Na long course inajitegemea, maana ninasema kwamba imegawanyika mara mbili. Kuna mwingine anasoma tu NTA level 4 alafu anapata cheti chake anaondoka. Kuna mwingine anasoma NTA level 4, 5 na 6. Kwa hiyo anapomaliza hapa anapata cheti chake cha diploma. Naitwa Cyprian Frank, mkufunzi TASUBA. Karibu TASUBA kwa ubora uliotukuka.